Bwana iwe nawe. Karibuni ndugu yangu kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi wa 6 2018. Masomo yatakayotuongoza kwa tafakari ya leo, somo la kwanza ni barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 na mstari wa 6 mpaka wa 12. Somo la pili Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 18 mpaka 27. Tafakari yangu italenga somo la pili la Injili. Tusikilize somo hilo. Masadukayo ambao husema kwamba hakuna ufufuo walimwendea Yesu wakamuuliza, Mwalimu, Musa alituagiza hivi, mtu akifa na kuacha mke bila mtoto, ndugu yake lazima amchukue huyo mama mjane, ila ampatie ndugu yake watoto. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa akafa bila kuacha mtoto. Ndugu wa pili akamuoa huyo mjane, naye pia akafa bila kuacha mtoto. Na ndugu wa tatu hali kadhalika. Wote saba walikufa bila kuacha mtoto. Mwisho yule mama mjane naye akafa. Basi siku watu watakapofufuka, mama huyo atakuwa mke wa nani? Wote saba walikuwa wamemuoa. Yesu akawaambia, nyinyi mmekosea kwa sababu hamjui maandiko matakatifu wala nguvu ya Mungu. Maana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika wa mbinguni. Lakini kuhusu kufufuliwa kwa wafu, je, hamjasoma kitabu cha Musa katika sehemu inayohusu kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto? Mungu alimwambia Musa, mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Basi yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu walio hai. Nyinyi mmekosea sana. Neno la Bwana. Ndugu yangu, kama tulivyosikia kwenye somo hili, ni somo ambalo linaonyesha mtego ambao hawa Masadukayo walikuwa wanataka tena kumtega Yesu kuona atajibuje, kama tulivyosikia jana wale wafuasi wa Herode pamoja na Mafarisayo juu ya swala la kulipa kodi. Hawa Masadukayo walikuwa waamini katika ufufuo. Kwa hiyo, kwa vile Yesu mwenyewe alikuwa anaongelea masuala mazima ya ufufuko, kwa hiyo walidhani kwamba kwa kuweka swali hili msingi kwa Yesu juu ya hawa ndugu saba waliooa huyu mwanamke, wakijua kwamba basi siku ya ufufuo ambao Yesu yeye anauamini, basi wote saba watakuwepo pale na yule mama, na kwa msingio labda kutakuwa na fujo, kwa sababu kila mmoja amemuoa yule mama, kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo ndiyo maana walileta swali hilo kumtega Yesu ili waone atasemaje. Lakini Yesu anatoa jibu zuri sana kwamba kwenye ufufuo tutakapokuwa tumefufuliwa, miili yetu haitakuwa kama mwili wangu na wako sisi ambao tuko hai hivi. Miili yetu itakuwa kama ya malaika. Yesu ndivyo alivyotoa jibu lile. Tutakapofufuka miili yetu itakuwa mitukufu, miili ya ufufuko, sio miili kama tunayokuwa nayo sasa hivi. Nadhani kitu hiki ni cha msingi sana hata kwetu. Pengine tuna vitu na hatuvijui, au pengine tunakuwa na wasiwasi. Lakini ni vyema kwa maoni yangu, kama mtu hujui kitu ukauliza kwa nia nzuri ya kufahamu. Lakini kitu cha pili vile vile, tusiwe kama hawa Masadukayo au Mafarisayo ambao walikuwa nauliza maswali kwa lengo la kumjaribu Yesu na kumtega. Ni upinzani wa aina yake. Tulipokee neno la Mungu, tuwe na imani nalo, na neno hilo la Mungu liwe zaidi kutusaidia kuongezeka katika imani na kuishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka tuishi. Pale ambapo tumemkosea Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha na tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea imani. Lakini zaidi ya hayo, tuendelee kujiandaa vizuri katika maisha ya sasa. Ufalme wa Mungu uzidi kukua hapa, ili hata maisha ya baadaye ya ufufuko tuweze kumwona Mwenyezi Mungu uso kwa uso katika hali ya utukufu. Nikutakie siku njema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.